Program ya last mile ya kufikisha stima kwa manyumba ya wananchi. Hii Kakamega, si ndio? Hii Kakamega ilibaki nyuma kidogo, si ndio? Na ndio nimesema sasa, kwa sababu hii Kakamega tuko katika broad based government yenye inajumuisha Wakenya wote. Tunaelewana jameni? So mimi nimesema hivi sasa, tumetoa pesa ya serikali bilioni 2.6 tuunganishe watu wa Kakamega 33,000 wapya kwa huduma ya stima. Na hiyo program mimi naanzisha kesho hapo Shinyalu, na itasambaa kila mahali hii Kakamega yote. Tutaketi chini na hawa wabunge, huyu mbuyu anajua, tumekubaliana mahali yeye ndiye atasema kijiji fulani haikuna stima, kijiji fulani haijafikiwa stima, kijiji fulani bado iko giza, ndio tushughulike na mambo ya kusambaza stima hapa Kakamega. Ama mnasemaje watu wa Msanda? Si namna hiyo? Maneno hiyo ingine ya kilimo, maneno ile ingine ya kuhakikisha kwamba watu wa Kenya wanapata matibabu. Nyinyi, mimi nataka niwaulize sasa, tuko na taratibu ambayo itawezesha kila mwananchi wa Kenya apate matibabu bila ya kulipishwa pesa. Kazi yako wewe mtu ya Msanda hapa ni kujisajili pale kwa SHA, wewe ujiandikishe. Kama hauna pesa ya kulipa, serikali ya Kenya tutakulipia. Yule mwenye ako na uwezo atalipa kulingana na uwezo yake. Sisi tunalipwa pesa mingi, ndio tutalipa zaidi. Ama huyu mjumbe wenu huyu sasa analipishwa 27,000 kila mwezi. Ndio mama mboga hapa yeye asilipishwe, huyu mjumbe awe amemlipia, na bodaboda pia awe amelipiwa. Kwani wewe usiwezi kusahau maneno ya bodaboda? Anyway, tumekubaliana jameni. So mujisajili. Wangapi kwanza wamejiandikisha kwa hii mkutano? Mmejiandikisha? Ala, kwani mko chonjo kiasi hiyo? Mko rada. Lakini mimi naona kuna watu wengine hawajajiandikisha. Mnangojea nani? Ati network. Network ilikuwa imesumbua. Oh. Okay, nitapangana na hiyo watu niwaambie wawasaidie. Tuko pamoja. Na ile kazi ingine yote, mambo ya masoko, nishakubaliana na huyu muungwana, tutajenga soko ingine 13 hapa Kakamega. Tutahakikisha kwamba Kakamega isibaki nyuma, na tumekubaliana tunashirikiana pamoja. Huyu mjumbe wenu pia kuna college tulianzisha hapa, si ndio? Ya TVET. Nimekubaliana na yeye, napeleka mambo yake bunge, mambo ya TVET napeleka bunge. Ikipitishwa mwisho wa mwezi huu, na kuja kuwajengea hostels katika hapa. Huyu ananiambia 500 kala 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 kala. Sasa ama namna gani? Tuko pamoja? Mtamshikilia huyu mbuyu? Tatembea pamoja? Tushirikiane, tufanye kazi hiyo yenu, tujenge barabara, tuunganishe stima, tuweke TTI, tufanye SHA, tuendelee na hiyo ingine pamoja. Na ndio mimi nawaambia tumekubaliana ya kwamba sisi wote sasa hakuna mambo ya ubaguzi tena. Sisi wote tuko katika broad based government. Si Oparanya ndio huyu? Huyu Oparanya ile kazi anafanya ni ya muhimu sana. Huyu Oparanya wakati amechukua usukani pale kwa cooperative, KCC ilikuwa inapokea maziwa 120,000. Leo amefikisha 380,000. Simumpigie makofi. Na sasa nimemwambia apange mambo ya kahawa. Hii watu yetu ya kona hii yote tuungane, tuzalishe mambo ya kahawa, tuzalishe cash crops zingine, ndio tuweze kukuza uchumi, ndio tuondoe umaskini, Kenya iweze kusonga mbele. Ama namna gani jameni? Waulile kabisa, mnanielewa?
So tuko hapo pamoja, mimi nawapenda sana. Niliona hata kama nimemaliza kazi ya Mumias, lazima nipitie hapa niangalie hii barabara yenu, sawa? Na hapa niko hapa na Deputy President of the Republic of Kenya anaitwa Professor Kithure Kindiki, si ndio? Alikuwa hapa last month. Very good. Nasikia alikuwa area hapa. Huyu mtu hana ukabila. Huyu mtu si wa shares. Huyu mtu hana mitego. Huyu ni mtu muungwana. Sawa sawa. Hapo tuko na ma DVD. Omwami Musalia Mudavadi. Pale tuko na Oparanya, waziri wetu wa cooperative na MSME. Pale tuko na speaker wa bunge la kitaifa Mheshimiwa Moses Masika Wetangula, Papa wa Roma. Huyu kijana hapa anaitwa Kimani Ichung'wah, leader wa majority kule bunge. Na niko na viongozi wengine wengi, sisi wote ni jeshi moja. Wacha aya, tuko na gavana wetu Fernandes Barasa, gavana wa Kakamega. Huyu muungwana tunafanya kazi na yeye kwa karibu na karibu, tunapangana mambo ya CHPs. Sasa tumekubaliana mambo ya hospitali yenu kubwa hapa na ile kazi zingine zote za masoko na ingine na ingine tumepangana na yeye. Sawa sawa. Hapa tuko na mbunge jirani Tindi Mwale. Hapa tuko na shujaa mwingine anaitwa Emmanuel Wangwe. Huyu Emmanuel Wangwe ndiye ametusaidia ile bili ya sugar. Yeye ndiye amesukuma kule bunge, mimi nikaweka kidole, si ndio? Pale tuko na Omboko Milemba, mbunge wetu wa kutoka MOI hapa chini kule Vihiga. Nani mwingine yuko area? Ati? Aya, tutapangana na hiyo ingine. Aya, huyu Kindiki awasalimie. Haya, sema tu jambo.
Mulembe Vosi, muli moyo. Asante sana Mheshimiwa Rais. Watu wa Mumias West, mimi nilikuwa hapa wakati nimekuwa waziri na pia nimerudi hapa Kakamega nikiwa Deputy President juzi. Nawashukuru sana, asante kwa kazi nzuri mnayofanya kujenga uchumi wa Kenya. Nyinyi ni wakulima, wafanyi biashara, na hiyo ndio mambo itasaidia nchi yetu iende mbele. Ya mwisho, mmesikia vile rais amesema ya kwamba sisi zote tushikane, tuwe kitu kimoja, tuache ukabila, tuache migawanyiko, tuwe one nation, one country, one people. Asante.
Beberamu muyanzi kurora mwami witu mumuyanzi abe burahi yasingira burungi Nyasaye amurinde.
Mulembe kandi amaovu mamanji kulialende Mheshimiwa Ruto. Sasa sisi tuko pamoja, mnaona vile tuko. Lakini Mheshimiwa Rais, mimi nataka nikushukuru kufufua uchumi wa Kakamega, kufufua kampuni ya Mumias ni kufufua uchumi wa Kakamega, na hiyo nakushukuru. Na pia hii barabara ambayo ilikuwa inakusumbua sana, hii barabara kwenda hapo Butere hapo Chasala ni kilomita 4 peke yake. Ningeomba hiyo uongezee, kwa sababu hao na wale wako ng'ambo ile na watu wa jamii moja.
Barabara kilomita 4 si mrefu sana, utukusaidia hiyo basi watu wa huku wanaoa kule kwa wingi na wale wanaoleka huku, mawasiliano itakuwa mzuri, si ndio? Lakini mimi nataka musimame na Mheshimiwa William Ruto. Asanteni.
Khubona omwami wesibala murio muno khuambane sisi zote, Deputy President Mudavadi, Oparanya na Papa wa Roma tuko kitu kimoja, na lazima tushirikiane tupeleke nchi yetu mbele. Hii barabara ya Musanda ilikuwa ngumu sana zamani. Sekretari wangu anaitwa Jessica Olinga alikuwa anatoka hapa, nilikuwa nikikuja hapa kutoka Mumias nachukua karibu saa 2. Sasa naona itanyoroka, itakuwa rahisi. Bwana Mbuyu, tunakushukuru sana, asante sana Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Oparanya, eh? Aya, si mumesikia Mheshimiwa Oparanya amesema hii barabara ivuke iende ng'ambo hiyo. Sasa waziri, hiyo barabara tutavukisha iende ng'ambo hiyo, lakini sasa wewe badala tu ya kuomba barabara unasema nani anaoa, sijui nani anaoa, sijui nani. Sio ni kunipanga hiyo tu, kunipanga. Angesema tu wewe nani tusaidie barabara, si namna hiyo? Nimekubali hiyo waziri. Sasa wacha barabara isonge, wa kuona waoane, na tuendelee namna hiyo. Sawa sawa. Bas, asanteni sana na wapenda sana. Nyasaye amulinde.